Haujaoa kitu ya kwanza. Akaniambia ya pili, hata hujajenga nyumba, sasa wewe unakuwa pastor ya nani? Akaniambia in fact wewe ni kijana. Wewe ni kijana, unaambia nini wazee? What are you telling? Unataka kutuambia nini? Hata kuna gogo aliniita akaniambia tunataka kuwa pastor. Ah, wewe enda tengeneze bwana. Enda oa, pata watoto wawili watatu hivi. Baada ya kupata watoto wawili watatu ndio utakuwa na kitu ya kutuambia. Utaambia nini wanandoa? Nilipigwa vita. Watu waliopakwa mafuta wanapigwa vita. Unapopigwa vita usianze kusema Mungu amekuacha. It's because God has released something in your life.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes.
Unapopigwa vita ufurahi na uambie Mungu nashukuru kwa sababu kuna kitu ambayo umeweka ndani yangu. Hata kama maadui wameona Jehova, najua ya kwamba you are going to protect me. That is the kind of prayer you are supposed to pray.
Yes.
Bwana asifiwe. Ba 2 Kings chapter 9 verse 1 na kuendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe sana. Kichwa cha mada ya leo ni ya kwamba umekumbukwa tena. Bwana asifiwe. Umekumbukwa tena. Kuna watu ambao wamesahauliwa, lakini nimekuja kukuambia siku ya leo Mungu amekukumbuka tena. Tukaona ya kwamba huyu Jehu alikuwa unakumbuka siku za Elijah. Kuna siku ambayo Elijah wakati alikuwa amechoka, akamwambia Mungu, mimi nimechoka kwa sababu ya hii kwenda na kutabiri, kwa sababu alikuwa anapigwa na Ahabu. Basi Mungu akamwambia tafuta Elisha mpake mafuta ili ashike ile mandate, yeye aweze kuwa nabii kwa niaba yako. Akamwambia tena, chukua mafuta yako tuende upake mafuta Hazaeli akuwe mfalme wa Yuda. Na akamwambia mpake tena Yehu mwana wa Nimshi aweze kuwa tena mfalme kwa nyumba ya Israeli. Lakini tukaona ya kwamba wenye walipakwa mafuta ni watu wawili peke yake. Mmoja wao ilikuwa ni Elisha. Wakati Elijah alikufa, Elisha akashika ile kazi. Tuko pamoja? Ya pili akampaka mafuta Hazaeli, naye akawa mfalme. Lakini kuna mtu wa tatu ambaye alikuwa amesahauliwa. Huyu mtu anaitwa Jehu. Bwana Yesu apewe sifa. Nani angefaa kumpaka mafuta? Ilikuwa ni Elijah, lakini aliweza kusahauliwa. Lakini tuambiwa ya kwamba aliweza kukumbukwa tena. Kuna siku ambayo huyu nabii tunaambiwa kwamba nabii Elisha aliweza kumkumbuka Jehu tena, na akasema ya kwamba hata kama mimi sitaenda nitamtuma mtu. Bwana asifiwe. Sijui ni nini imekuwa stranded katika maisha yako, lakini nimekuja kukuambia ya kwamba umekumbukwa tena. Bwana asifiwe. Ile projects ambayo ulikuwa nayo, hiyo biashara ambayo ulikuwa nayo, hiyo masomo ambayo ulikuwa nayo, ni kama unaona ya kwamba ni kama umesahauliwa na Mungu. Unaona watu wanapata vitu lakini wao hupati. Hebu tuangalie maisha ya huyu Yehu. Tuambie ya kwamba yeye alikuwa ametengenezewa kiti. Imagine yeye ni jemedari, aliweza kuwa jemedari, lakini hapo sio mahali alikuwa kukua. Kweli watu wanatamani waweze kuwa majemedari, lakini hapo sio mahali Mungu alipotaka yeye awe hapo. Sijui kama tunaelewana. Kuna mahali pengine wewe unaweza kuwa mwalimu, wewe unaweza kuwa daktari, wewe unaweza kuwa askari, lakini ujue ya kwamba kwa hiyo askari you are supposed to reign. Hapo sio level yako, Mungu unafaa kupandishwa kwa cheo nyingine. Kama wewe ni mwalimu, Mungu hakukuweka hapo ukuwe mwalimu for 30 years tu hivyo, hapana. You are supposed to be the head. Bwana Yesu apewe sifa. Kama wewe ni mwanabiashara, Mungu hakukuita ili uweze kuwa mwanabiashara yule wa chini tu peke yake, lakini Mungu anataka wewe ujulikane.
Amen.
Bwana asifiwe. Si Biblia ikasema ya kwamba we shall be the lenders. Sisi ni watu ambao tunakopesha watu wengine na hatutakopa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So unaona ya kwamba huyu Yehu is prepared for the seat. Ameweza kuitwa ili aweze kukalia ile kiti ya ufalme, lakini hajakalia.
Mm.
Kuna watu ambao wameitwa in the realm of businesses, kwa biashara. Wewe ni mwanabiashara mkubwa. Ulipoitwa kuwa mwanabiashara, hiyo biashara Mungu alipokuita haikuwa ndogo. Mungu alikuita ili uweze kureign, ili uweze kuwa mkubwa kwa hapo. Lakini sasa tunapata ya kwamba badala ya wewe ufaulu kwa biashara, tunaona biashara inarudi chini. Si kwa watu inafanyika hivyo. Unapata watu wengine badala ya kuwa promoted kwa ile kazi ambayo wanafanya, unapata ya kwamba wamekuwa demoted.
Na wacha nikuambie kitu moja siku ya leo. Hakuna Mkristo yeyote awaye yeyote, Mkristo wa kweli ambaye amesimama anafaa kufutwa kazi. Je, unajua ya kwamba Mkristo hafai kufutwa kazi? Ukifutwa kazi inamaanisha kwamba kuna kosa ambayo ulifanya. Bwana asifiwe. Ulipelekwa huko ili uwe kuhani, ili uweze kuombea hiyo kazi iweze kufaulu. Bwana asifiwe. Hiyo ni kitu ya kwanza. So biashara, unapoona watu wakifutwa kazi kwa sababu biashara imeenda chini, unafaa kuombea hiyo biashara iweze kusimama. Bwana asifiwe. Nakumbuka Jeremiah siku moja. Kusoma Jeremiah 29 verse 11. Mnazoea 29 verse 11, lakini hamjasoma verse 1 mpaka verse 11. Akasema ya kwamba muombee maadui zenu, hao watu ambao waliwashika mateka. Akasema muombee waweze kufaulu, kwa sababu wakifaulu hata nyinyi mmefaulu. Bwana asifiwe. Je, unajua ya kwamba hiyo shule ambayo wewe uko sahi, ukiombea Mungu iweze kuexpand, unajua mishahara inapanda? Je, wewe unajua ya kwamba wewe ukiombea utumishi, yani ile service ambayo unafanya, Mungu aweze kufaulisha, unajua utapandishwa cheo? Yes, ni hivyo. Bwana apewe sifa. Hata mimi ninapoangalia hii kanisa, sioni hii kanisa ikiwa ndogo, naona hii kanisa ikiwa kubwa, maana najua ya kwamba kanisa ikifaulu, hata mimi nimefaulu. Bwana asifiwe. And we are told that he was prepared for a seat. Alitengenezewa kiti ya ufalme ili aweze kuwa mfalme. Kuambiwa ya kwamba watu wengine walikuwa wamepata. Hazaeli alikuwa amepewa mafuta, amepakwa mafuta, amereign for 2 years. Alafu unapata ya kwamba yule mwingine anaitwa Jehoram. Jehoram tuambia kwamba alireign for 12 years, alafu kuna mwingine anaitwa Hazael akareign for 2 years. So inamaanisha hiyo ilikuwa a period for how many years? 14 years. 12 plus 2 ni 14. So unaona ya kwamba ile Jehu amengojea kiti kwa miaka 14. Kuna watu wengine ambao hapa mnafaa mngekuwa sai leaders, mungekuwa leaders kwa mahali mliko, lakini you are stranded. It's because hakuna ile mafuta ambayo umepakwa, mafuta ya kukusongesha mbele. Hakuna neno ambayo imesema juu ya maisha yako, lakini nashukuru Mungu kwa sababu niko hapa siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu ya mafuta ya madhabahu hii, Mungu ataweza kukuinua katika jina la Yesu. That is not the place you are supposed to be. Najua kwenu unaweza kuwa unalipwa vizuri, lakini wewe si wa hapo, wewe si hapo kwa manager tu peke yake, wewe unafaa kuwa CEO. Bwana asifiwe. Na unajua mahali uliko sasa, let me tell you, ukiaiona mahali uliko, Mungu anataka wewe uweze kuwa mfalme wa hapo. Ndio unaona watu wengine walioibiwa destinies. Mtu alifaa kuwa daktari, lakini hakuweza kuwa daktari. Lakini Mungu ata make sure, kwa sababu hukuweza kuwa daktari, ile calling yako, kwa sababu unasikia kuna kitu ambayo inakuita. Unawacha nikwambie, hata ukikataa kuwa kile kitu yenye Mungu alitaka wewe uwe, ata make sure umekuwa karibu na hapo. Unazungukia tu hapo. Ndio unaona kama Mungu alikuita wewe uwe daktari na usikuwe daktari, Mungu ata make sure ya kwamba utakuwa around hapo kwa udaktari, yani utakuwa around hospitali. Either wewe ukuwe cook kwa hapo. Imagine wewe ni cook kwa hospitali. You are supposed to be the doctor but you are a cook. Unapata wanaume wengine badala ya kuwa madaktari hapo, unapata hao ni wale wanakata fence, Wanakata fence. Unaona? Unapata ya kwamba we are supposed to reign but we are not reigning.
Mm.
It's because mafuta haijaachiliwa. Lakini kwa neema ya Mungu mafuta inaachiliwa kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuambiwe ya kwamba huyu mtu alingoja sana. Watu wengine wamepakwa mafuta. Na unapata hata wakati mwingine hakuna kitu mbaya. Kama kuna kitu ambayo wewe unataka, unaitolea jasho kabisa, unafanya bidii kabisa kuweza kupata hiyo kitu, lakini haupati. Hebu angalia huyu mtu Jehu. Jehu alishasemewa neno. Na wacha nikwambie, great battles, yaani mapigo makubwa inafanyika kwa wale watu ambao Mungu amesha assign. Mungu, kama Mungu amekuita sasa, kama mimi Mungu aliponiita mimi niwe mtumishi, kabla ya hiyo nilipigwa vita sana. Usifikiri ya kwamba watu walishangilia wasema, sasa huyu Hapana, watu walinipiga. Kuna wengine wakaja niambia, sasa wewe unataka kuwa pastor, pastor ya nani? Kwanza hata hujaoa kitu ya kwanza. Akaniambia ya pili, hata hujajenga nyumba, sasa wewe unakuwa pastor ya nani? Akaniambia in fact wewe ni kijana. Wewe ni kijana, unaambia nini wazee? What are you telling? Unataka kutuambia nini? Hata kuna gogo aliniita akaniambia tunataka kuwa pastor. Ah, wewe enda tengeneza bwana. Enda oa, pata watoto wawili watatu hivi. Baada ya kupata watoto wawili watatu ndio utakuwa na kitu ya kutuambia. Utaambia nini wanandoa? Nilipigwa vita. Watu waliopakwa mafuta wanapigwa vita. Unapopigwa vita usianze kusema Mungu amekuacha. It's because God has released something in your life.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes.
Unapopigwa vita ufurahi na uambie Mungu nashukuru kwa sababu kuna kitu ambayo umeweka ndani yangu. Hata kama maadui wameona ya Jehova, najua ya kwamba you are going to protect me. That is the kind of prayer you are supposed to pray.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
We are called to reign. Tuliko ili tuweze kuwa wafalme wa mahali pale. So wakati unapopigwa furahi, anza kumwambia Mungu nakushukuru. Jehova, najua hiyo vita inakuja, lakini kumbe hii vita Jehova. Na wacha nikwambie, vita inakuonyesha kwamba Mungu ameshaachilia kitu kwa maisha yako. Kama hupitii chochote, ujue hakuna kitu iko kwa maisha yako. Kuna mwingine akakuja akasema, Mungu, pastor, nataka kushukuru Mungu. Kwa miaka 2 hakuna kitu imeweza kunikujia. Mimi nimekuwa sawa, biashara inaenda sawa, kila kitu ni sawa. Ukiona mtu akisema kila kitu ni sawa, ujue ya kwamba hakuna kitu imeachiliwa kwa maisha yake. Bwana asifiwe. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu yule aliye ndani yetu ni mkuu. Nashukuru kwa sababu ya huyo kijana alisema nini? We grow through challenges. We grow through challenges. Challenges it molds us, inatujenga. Bwana asifiwe. Even though I pass through, you must pass through. But when you pass through, don't give up katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. So kuna kitu ambaye Mungu ameshaweka katika maisha yako. Watu walio na destinies wanapigwa sana. So hata wewe unapopigwa usilalamike kuanzia leo. Waanze kuuliza Mungu, oh, why? Kwa nini Jehova ni kama umeniacha? Hapana, Mungu hajakuacha. Kuna kitu ameachilia. Maadui wakaona, walipoona wakaanza kukupiga. Wewe uliposema ya kwamba unataka kwa mimi kwa kuwa mwalimu, watu walikuambia na wakasema basi unaweza kuwa. Si wengine walikwambia, si ungesomea hata udaktari, si ungeenda hata catering. Naona watu wanakuweka chini sana, ungesomea kitu kama catering. In fact hata vile wewe unakaa tu mtu ya jikoni, catering, catering huko chini kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wanakupiga sana. Hata unataka kuwa mwalimu, nani ambaye kuwa mwalimu kwa kweli? Nani? Nani? Tuambie. Nani? Hata kwa mababa zako ni nani? Ile pressure. Watu wakaanza kuniambia, sasa Dennis wewe unasumbuka na school fees, uache tu. In fact hii maisha bado kuna vitu mingi. Hata mwingine akaniambia, Dennis unaweza wewe kwanza ni mtu umebarikiwa sana. Unaweza enda hivi ufanye kibarua kwa miezi mbili, miezi mbili. Hebu imagine ukuwe na 200 kila siku, 200 times 5 hiyo ni 1000. 1000 times 4 hiyo ni 4000. Ufanye kwa miezi mbili hiyo ni karibu 8000. Ananiambia hiyo 8000 enda kimbia mpaka Nakuru, enda nunua beli ya manguo, kuja zungusha hapa, zungusha, si watu wanakujua. Akaniambia in 2-3 years utakuwa umekuwa tajiri sana. Nikasema ai, na ni kama ni ukweli kabisa. Niwache tu shule hivi. Akaniambia in fact sasa uko form 2, nikamwambia, akasema in 2 years wakati hao wanamaliza shule wewe utakuwa na gari yako. Nikasema ai, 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 ni ukweli. Shetani saa nyingine anakuja, unafikiri ya kwamba shetani atakwambia kwamba ni kitu mbaya kuacha shule, analeta kama ni kitu kizuri. Analeta kama kitu, yani hiyo kikombe imeoshwa nje lakini ndani ni chafu. Bwana asifiwe. So watu walio na destiny huwa wanapigwa sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Na unaona Mungu sasa akikwambia kwamba nitakupatia mji huu. Saa ingine najiona kama wazungu. Sorry to say that. Bwana asifiwe. In the year 2020 nikawa nanenea Ravine prophetically. Bwana asifiwe. Nikawa naamuka kila asubuhi kuanzia 4 ya asubuhi. Nikatembea. Sasa nilikuwa naishi hapo Umoja. Naamuka asubuhi 4.
Natembea kwa nakuja hapo Tidies, napanda Tidies, nakuja mpaka Kobin na kuja mpaka hapo Baraka, nateremuka, nikifika hapo kwa Kefa naenda hivi, naenda kuelekea nje ya soko, nateremuka nafika nilikuwa nafanya hii ya kuzunguka Jericho. Amen. Prophetically, hallelujah. Bwana asifiwe. Nikaanza kunenea, nikateremka hapo kwa kiwanja, alafu nitokea hapo Umoja. Nikawa naenda nikiambia Mungu, Jehova, naomba Ravine iweze kunisikia katika jina la Yesu. Hata Jehova, kila kitu ambacho ninafanya kwa Ravine itakuwa inabarikiwa katika jina la Yesu. Hata Jehova, ministry yako najua ita grow in the mighty name of Jesus. Nilikuwa natembea kwa barabara full kabla watu hawajaamuka, nimenenea hiyo mji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So usifikiri ya kwamba ni kama vile nilifika hapa ni by chance. Hata mimi saa hii juzi niliitwa kwa radio, nilikuwa nahubiri kwa radio. Mungu anajaribu kutimiza ile kitu ambayo nilikuwa nimemwambia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. We are supposed to reign. Lazima hii Ravine tusikie. Na lazima hata wewe akusikie katika jina la Yesu. Usikiliwe na kwa baraka katika jina la Yesu. Wacha usiitwe, wacha watu waanze kusema, unajua huyo mama ambaye anaendaga AP Fulo, anakuwa huyo mama wa gari. Wacha waanze kuitwa mama wa gari, mama wa ile nyumba kubwa, mama ya ile biashara, mama wa ile shule, mama ambaye ni polisi. Bwana asifiwe. Ujulikane kwa baraka. Jina yako isikuwe black. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mimi naelekea dimension nyingine ambayo nitafika watu waanze kusema, unajua huyo pastor mwenye akihubiri mambo inafanyika. Unajua huyo pastor mwenye akiwekelea watu mikono wanapona. Sasa hiyo ndio dimension I'm trusting God. Bwana asifiwe. Na lazima hii Ravine itii neno la Mungu. Je, unajua watu wananenea ardhi? Je, unajua watu wananenea mchanga? Je, unajua watu wananenea destiny zao? Hata wewe kuanzia siku ya leo, mahali uliko nenea. Bwana asifiwe. Kama wewe unafanyia watu duka, kama unauzia watu duka ya manguo ama ya switi ama ya nini, hata kama ni biashara ndogo na umeandikwa kazi, do you know that God is training you? Mungu anakutrain kwa hapo. Wakati uko unamwambia Mungu asante kwa sababu najua ipo. Jehova, baada ya miaka 2 umenitrain sasa. Nimeweza kujua, najua bei ya sukari ni ngapi, naweza uza aje, naweza attract aje customers. Jehova, hata yangu inakuja. So hapo mahali uliko is training ground katika jina la Yesu. Amen. People with dreams are fought because they carry destinies. People with dreams, watu ambao wako na maono, watu ambao wako na ndoto, wanapigwa. Saa ingine wanacheleweshwa. Saa ingine hata Mungu anaweza kuambia wewe unafaa. Kama nakumbuka siku nyingine Mungu aliniambia wewe ni milionea, nilimwambia Mungu, Jehova, hata wewe kweli Mungu ya kudanganya. Milionea wapi? Wapi sasa? Nikamwambia hata in fact hata 10 bob, hata 100 hata sina, na unasema milionea. Akaniambia basi. Umeona mama mjamzito? Nikamwambia nimemuona. Akaniambia anakuwa na nini? Yes, ako na mimba. Yeah. Ambaye ameona huyo mtoto? Achaona, lakini anatarajia na atapata, yes. Akaniambia hata wewe, same to you. You are pregnant of your destiny. You are pregnant of millions. Bwana asifiwe. Million souls and million shillings katika jina la Yesu. Na najua tutafika hapo. Lakini ujue shetani anakupiga, anajaribu kuleta hiyo struggle, anajaribu kukufunga, madhabahu anajaribu kukufunga. Lakini siku ya leo si nimewambia kuna mafuta, na ukuwe tayari kupokea leo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu angalia neno ambayo huyu Jehu alikuwa amesemewa, ilikuwa imekaa miaka 14. Yaani ile kitu ambaye alikuwa anataka watu wengine walikuwa wanapata, lakini yeye hakuwa anapata. Unaona hiyo? Hebu angalia Elisha, hapo anaitwa Elisha. Hebu ukisoma Second Kings chapter 9 verse 1. Inaanza na nini? Nabii Elisha. Prophet Elisha. Alikuwa ameitwa nabii tayari. So inamaanisha kwamba neno la kinabii alikuwa amepata, nguvu za kinabii alikuwa amepata, lakini Jehu hakuwa amepata. Unaona? You see that sometimes we pray. We pray for others. Unapata unaombea watu wengine, watu wengine wanapata lakini wewe hupati. Sijui kama hakuna kitu uchungu kama hiyo. Hakuna kitu uchungu kama kwenda na mtu mna apply kazi the same. Unajua ya kwamba wewe unaenda unafunga na unaomba siku 3. Na huyu ni mtu wa kuomba. Alafu mkienda kuomba kazi unaona yule anapata, mwenye kuomba amepata, lakini wewe mwenye uliomba huyu amepata na wewe hujapata. Hakuna kitu uchungu kama hiyo. Watu wengine wanapata lakini wewe hupati. Na kupata kwako ni kufanya bidii, kung'ang'ana, roho ya kung'ang'ana.
Bila matokeo. Unapata unafanya bidii kabisa, lakini hakuna kitu ambayo inatendeka kwa maisha yako. Jehu alikaa 2 years, akashangaa nimekaa kwa miaka 2, akashangaa amekaa miaka 12, ndio imefika 14, yeye hajapata, lakini watu wengine wamepata. Lakini wacha nikwambie, neno imeshaachiliwa katika maisha yako. Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Kama mimi ningekuwa washirika kama nyinyi, ningekuwa nimesema amen kabisa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani neno imeshaachiliwa katika maisha yako, inangoja tu wakati wake iweze kutimia. Na ninashukuru kwa sababu ya pastor hapa akasema sana na akasema ya kwamba wakati ulioamriwa ni sasa, muda ambao uliamriwa ni sasa. Bwana asifiwe. Wewe unataka baraka zako lini? Sasa. Miangu mimi ni sasa. Bwana asifiwe. Sijui kama wewe utangoja for 2 years, sijui kama utangoja for 12 years, lakini mimi najua baraka zangu zitaweza kutokea sasa. Bwana asifiwe sana. Kama wewe utangoja 20 years, shauri yako. Bora mimi najua Mungu alinituma nikwambie wakati uliamriwa kwako ni sasa. Bwana asifiwe. Na kama wewe uamini, shauri yako. Mimi kwangu ninaamini ya kwamba Mungu anaenda kuniinua kwa kiwango kingine katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. We are supposed to reign. We are supposed to be heard in the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Hakuna kitu uchungu kama kujua, unajua ya kwamba hii biashara inafaa kufanyika namna hii, lakini hauna uwezo ya kutekeleza hiyo jambo. Ndio unapata ya kwamba unaambia watu wengine, je, sijui kama wewe umaiona you have tried to do something, eh? You have tried to do something, it has not worked for you, but when you advise others to do it, inatendeka kwako. Unapoambia watu wengine unaambia, naona wewe uliona ya kwamba ulijaribu kufungua kibanda kidogo ama kufungua duka ya kuuza cereals yako haikushika, lakini uka advise mama nani, mama nani, enda unaweza anza biashara ya kuuza cereals kidogo na uweke tu mahali fulani na utafaulu. Unapata huyo mtu anaenda anafanya vile wewe umesema na inatendeka kwake, lakini kwako haitendeki. Umewahi ona vitu kama hiyo? Si huwa inatendeka sana. But wacha Mungu atusaidie katika jina la Yesu, ya kwamba ile vitu ambayo tunatafuta tusitafute tu kwa jasho na tusipate. Wacha kile kila mtu atakula kayote yake, si ndio? Kila mtu atakula jasho yake. Amen. Na akasema ya kwamba Mungu amebariki kazi ya mikono yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Mbele za Mungu, wacha niweze kureverse ile kitu yenye bishop alisema, na hata mimi huwa nasemanga, nikasema ya kwamba tukue mature, lakini mbele za Mungu tukue kama watoto. Sawa sawa? Mungu akisema nitakubariki, sema yes sir. Nitakuletea sweet, yes sir. Nitakuletea promotion, yes sir. Nitakubariki, yes sir. Ikuwe yes sir, yes sir, yes sir mpaka mwisho. Usiende na akili yako mbele za Mungu. Juu sasa akisema atakubariki ukitoka, atakubariki ukirudi. Nasema si nimetoka, amenibariki bado. Nimerudi, amenibariki bado. Unaanza kusema hata hivi vitu pastor tu anasemanga lakini haitendeki. Kwa mbele za Mungu kuwa kama mtoto. Bwana asifiwe. Akikwambia utabarikiwa, unasema amen. Hata huyo mtoto nikimwambia nitaenda center na nikuletee sweet, anasema yes. Anaambia marafiki zake, baba amesema ameenda center na ataniletea sweet. Haiwezi sema ataleta ama ataleta, sijui itakujaje, sijui ako na shilingi ngapi kwa mfuko yake, sijui itakuwaje, sijui atatokea kona gani, atatoka huku. Yeye anajua tu kama alisema ataleta sweet, ataleta. Bwana asifiwe. Hata mbele za Mungu tukue kama watoto. Amen. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu Elisha alimkumbuka Jehu tena. Hata mimi nataka nikuambie, Mungu alishaachilia kitu katika maisha yako. Wewe jinsi ulivyo sasa sio vile unafaa kuwa. Na hakuna kitu mbaya kama kujua unafaa kuwa mahali fulani na uko hapo. Sijui kama mnanielewa hapo. Hakuna kitu mbaya kama kujua unafaa kuwa huko. Biashara yako ingefaa ikuwe ime grow mahali fulani. Masomo yako ungekuwa umefika mahali fulani lakini hujafika. Lakini unajua by this time ungekuwa umefika hapa. Si kuna kitu unasikianga ndani ya moyo wako. Unajua kabisa ungefaa kuwa huko lakini hujafika. Lakini by the force of grace, may God take you there in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Akasema, hebu tusome hapo chapter Chapter 2, verse 2. Akasema utakapofika huko mtafute Yehu. So inamaanisha ya kwamba Jehu japo alikuwa mfalme hakuwa anajulikana. Japo alikuwa jemedari, yeye ako ni jemedari lakini hajulikani. Kuna watu ambao Mungu alishaachilia kitu lakini hamjajulikana. Hiyo skills yako haijulikani. Hiyo masomo yako haijulikani. Hiyo effort zako hakuna mtu anajua. Kuna venye umejitolea sana lakini haijatambulika. Lakini kuanzia leo nakuombea, wacha Mungu akutambulishe katika jina la Yesu. Wema na fadhili za Bwana zikufuate kila mahali katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utakapofika huko unaambiwa, utakapofika hiyo ofisi unaambiwa, we were expecting a person like you. Bwana asifiwe. Si ya kwamba tunaambiwa basi hii ndio makaratasi umeleta wanatupia kwa dustbin. Hapana. Lakini wacha kibali kikuongoze katika jina la Yesu. Mahali unapoenda upate kibali katika jina la Yesu. Sema amen. Bwana asifiwe sana.